Injili ya TikTok. Pata mzungu, tafuta mzungu mzee, miaka 70, miaka 80 kuendelea, mfanye akununulie nyumba, kujengea, kufungulie biashara, kufanyie mambo makubwa. My sister, wacha nikuelezee kile ambacho hufanyika wakati mtu ambaye sio wa mila zenu, sio wa desturi zenu, mtu ambaye si Mwafrika, wakati atakufanyia kitu chochote chenye yeye mwenyewe atakufanyia kwa pesa zake, na haswa ukiwa wewe hukuwa na uwezo wa kujifanyia hicho kitu. Wimbo utakuwa unausikia kila siku. Yale ambayo amekufanyia. Alafu kuna jambo lingine ambalo watu hawazungumzii, ambalo niligundua juzi. Haya, mtu akitoka Ulaya aje anunue, tuseme anunue shamba, eh? Anunue shamba, obviously aweke jina lako, alafu ajenge nyumba. Do you know kuna uwezekano yule mtu hata atakapokujengea nyumba, kuna uwezekano mkikosana auze hiyo nyumba. Najua sasa unasema hizo ni stori za jaba, atauzaje nyumba na shamba iko kwa jina yangu sijui nini nini. Sasa wewe wakati nyumba ilikuwa inajengwa hakuna hata senti moja ulitoa ukaonyesha risiti ukasema mimi nilitoa 100,000, tukanunua nini tiles. Nilitoa 200,000 tukanunua sijui nini ceiling. Yeye ametoa kila kitu na ako na risiti zote, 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 bank statement zake zote, pesa zinapoenda kule kwa wajenzi, kila kitu, risiti zake zote ziko hapo. Haya, imefika wakati mnataka kuachana. Mnaenda kotini. Anasema okay, tutawachana lakini mimi nataka pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu, nataka kurudi zangu kwetu. Mimi sitaki hiyo nyumba, lakini siwezi wacha pesa zangu zikapotelea. Ameshatafuta lawyer, ameshatafuta kila nini, kila kitu. Basi wewe utasema hawezi pata hii nyumba kwa sababu nyumba yenyewe iko katika shamba langu. Unajua sasa shamba litasema shamba ni la Rose. Yes, yes, tunaona. Haya, sawa. Shamba lenyewe pia inaonyesha ako na record, yeye ndiye aliyenunua hilo shamba. Basi ni sawa, liliandikwa jina lako, haya basi ni sawa. Lakini nyumba yeye mwenyewe ndiye ametoa kila kitu, kila kitu kujenga hiyo nyumba. Sasa unajua vile atakavyosema, atasema okay, ni sawa, shamba ni lako, tulinunua milioni 1 eh? Haya, shamba tulinunua milioni 1, tumetumia milioni 10 kujenga nyumba. Sasa mimi nauza hii nyumba milioni 11 ama milioni 12 ama haijalishi, hata wengine huwa watauza hasara kwa sababu anataka kukufrustrate. Hata anaweza hiyo nyumba imejengwa na milioni 10, anaweza iuza hata milioni 5. Najua sasa wewe unasema ni sawa tu, si ni hata kama shamba lilikuwa milioni 1 si ataniachia hiyo milioni 1. Hivyo ndo ulikuwa umepangia. Hivyo ndo ulikuwa umepangia. Na unajua sasa yeye wakati atakuwa na wakili, itabidi hata wewe uwe na wakili wa kukutetea my sister, kwa sababu sasa hii ni kesi kubwa. So atauza hiyo nyumba, alafu akishauza nyumba basi sasa wewe utapata milioni yako moja ya shamba lako na mambo yashaisha. Lakini hayo huwa hatuyazungumzii, hayo hatuongei, hatuzungumzi. Tunazungumza tafuta mzungu mzee akujengea, akununulie kiwanja, akujengee nyumba kubwa, akununulie nini, akujengee. Unajua sisi sana sana nimesema kwamba huwa tunafikiria na fikira zetu za Kiafrika, tutasema huku ni Kenya, huku ni kwetu. Mimi mwenyewe ni Mkenya, shamba litanunuliwa na jina langu. Labda hata hujafanya uchunguzi ujue labda kuna area zingine ambazo, kwani hawa wazungu ambao wamenunua manyumba na wamenunua kwa majina yao walinunuaje? Kuna uwezekano waseme mimi siwezi nunua nyumba na wewe peke yako ndo unawekwa kwa nini kwa title deed. Hata mimi jina langu lazima lionekane hapo, mimi ndo natoa pesa. Lakini nyinyi mnafikiria wao watu ni wapumbavu sana, ni wapumbavu na nyinyi ni wajanja sana. Anyway, Wacha turudi pale pa mtu kukufanyia jambo na kuimba huu wimbo wa kusema nimekufanyia hili, nimekufanyia hili, wewe hakuna chochote ambacho unaweza kujifanyia. Unajua kuna watu ambao wanaenda kwa supermarket, na mimi nazungumza hivyo kwa sababu haya ni mambo nimeyapitia. Unaenda kwa supermarket, unasema nimeona lotion, ukaweka pale kwa shopping basket. Nimeona sijui nini. Huyu mtu anatoa hizo vitu zote zenye umeweka kwa shopping basket, anarudisha pale, anakuuliza utalipa, utalipia? Haya yote, hivi vitu vyote unavyoweka havikuwa kwa budget. Mimi silipi. I'm not paying for that. Na hao watu wakati mahusiano yanapoanza kwenda vibaya, atakuaibisha kila pahali. Kwa sababu ubaya wetu sisi tunafikiria kwa sababu mtu ni ngozi nyeupe anakuwa saint, ni malaika, hawezi kukufanyia jambo lolote mbaya. Na ndio maana unakuta wasichana wetu wanajikuta katika hali zingine mbaya sana, kwa sababu unakuta kuna wengine pia wanashauri wasichana, we bora upate mwanaume wa kizungu mzee, we nenda, hata akikuhamishia nchi yake we nenda, utaenda utatafuta kijana mwingine huko, mtafanya urafiki na yeye. Bora we ushapata mali, ushapata daraja, utaendelea tu kuishi huko kwake, hakuna kitu anaweza kufanya, hawezi kukutoa kwa hiyo boma, kwa sababu huko wewe kwanza kama una hii marriage certificate, wewe una right za kuishi huko, ufanye tabia zako mbaya zote zenye unataka. Halafu kidogo kidogo mnaona huku TikTok, sijui msichana aliokotwa wapi, amepigwa marisasi. Oh, msichana sijui aliokotwa kwa mtaro gani, ameoza hata hakuwa anajulikana yeye ni nani. Kwa sababu ya ushauri ambao watu wanapeana hapa. Yaani unakuta mtu mwenyewe hata mwenye kukushauri, yeye hana hilo lijibabu la miaka 75, miaka 80. Kwa nyumba yake yeye hana, yeye ako na mwanaume tu mwenye wanalingana na Erika. Lakini wewe msichana mtoto wa miaka 25 anakuambia wende ukajibandike lijibabu la miaka 75. Ati huko ndio utajiri, huko ndio umaskini, huo ndio atakutoa kwa umaskini. Lazima tutoe hizi fikra zetu, hizi fikra sana sana, yani tuko na ukoloni kwenye fikira zetu. Eti hata ukienda kwenye mtandao unaweza pata tu mwanaume mzuri wa Kiafrika, wa asili ya Kiafrika, awe ni Muamerika, awe ni Mkanada, awe ni kwa sababu wako Afrika walizaliwa Canada, walizaliwa Marekani, walizaliwa Uingereza. Lakini ukimpata huyo hata huwezi muangalia, hata huwezi msalimia, hata akikusalimia huwezi salimika. Kwa sababu wewe malengo yako ni upate lile lijibabu la kizungu la miaka 70, eti hilo ndo litakutoa kwa umaskini. Kuna watu wamekutana na watu tu wa Afrika wenzao na wamefaulu maishani. Ngozi nyeupe himaanishi ya kwamba ukombozi wako uko kwa ngozi nyeusi. Ukoloni wa fikra, fikra zetu bado tuna ukoloni. Tuna ukoloni, na huu ukoloni ndio unatuweka katika hali mbaya. Unakuta mtu ako kwa mahusiano ya abusive, mtu ndio maana unakuta wasichana wako huku kwa social media wanakunywa pombe tangu asubuhi hadi jioni, kwa sababu amekwama kwenye hayo mahusiano, hawezi toka. Na unajua ukijihusisha na hii ngozi nyeupe pia kuna hiyo stigma. Unajua sasa huwezi toka kwa urahisi, umekwama kwa lijibabu la miaka 75. Unaingia kwa addiction, mihadarati, pombe, maisha yako yashaharibika. Wengi wao watakuharibia maisha, ujana wako utapotea bure. Mimi nilipoteza miaka 10 kwa sababu ya fikira hizo za kikoloni nilikuwa nazo. Lakini nafurahia kwa sababu fikira zangu zimefunguka, na pia najua kwamba unaweza ingia katika shimo mbaya ukiangalia ngozi yetu ni ngozi nyeupe. Saa hizi mimi fikira zangu zimefunguka, najua tu si bora mzungu ni mzungu bora, na hata si ati mzungu, inaweza kuwa tu ni mtu yoyote bora anakuchukua vizuri, anakutreat vizuri, mnaishi na amani, anakupenda, unampenda, mnaishi vizuri, maisha yenye amani. Lakini sasa sisi tunaenda tu nanga ngozi nyeupe, ngozi nyeupe ndio itanikomboa. Haitakukomboa. It's not guarantee. Hakuna guarantee eti itakukomboa.